Mbio za Mwenge wa Uhuru hapa mkoani Tabora, hususan wilaya ya Urambo, zimekuwa zikiacha alama isiyofutika miongoni mwa jamii ya wanaurambo. Mwaka jana pekee 2023, Mwenge wa Uhuru wilayani hapa ulitembelea, kukagua, kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi mbalimbali yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.5.
Na ulikuwa umetembelea miradi ya maji yenye milioni 330, pia umetembelea miradi ya maji yenye milioni 750, lakini pia umetembelea mradi wa shule ya msingi wenye milioni 562, lakini pia umetembelea mradi wa hospitali yetu wenye thamani ya milioni 900. Ukijumlisha zote unapata thamani ya bilioni zaidi ya 2.5.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Urambo anataja miradi ya maji ya mabilioni ya fedha za serikali ya awamu ya sita. Mojawapo ya miradi hiyo iliyotembelewa na kuzinduliwa na Mwenge wa Uhuru 2023 ni mradi wa upanuzi wa maji kutoka kijiji cha Itebulanda kwenda Nsenda. Mwaka mmoja baadaye, leo wananchi wanayo ya kushukuru.
Tunamshukuru Rais Samia, ametuletea mradi wa maji. Tumenufaika, maji tunapata kwa wingi. Alafu tuna na watu wengine wamevuta mabomba nyumbani. Hapo nyuma maji tulikuwa tunachota kwenye makisima ya kuchimbwa chini. Natumia muda hata wa dakika 15 au 20, au yakiisha maji tulikuwa tunaamka saa 10 usiku unaenda kupanga foleni kuchota maji. Unarudi nyumbani muda wa saa 5 au saa 7 au saa 8 mchana. Kwa sasa tunashukuru maji tumeshapata kwa wingi. Sasa hivi tunatembea umbali kidogo, dakika hata 5 au 4 maji unayapata.
Kutokana na changamoto ya kwenda kulimbika maji usiku wa kina mama kulileta mtafaruko mingi kwenye kaya tofauti tofauti, na hasa mama anapoenda kulimbika usiku, baba anasema hukwenda kwenye maji, ulikuwa na mambo yako. Matokeo yote wanaanza ugomvi, na tukawa tunapambana sisi kama viongozi ofisini. Kila siku watu wa kina mama wanakuja kulalamika kutokana na changamoto wanazozipata nyumbani kwa adha ya maji, kwamba hawaendi kwenye maji, wanakuwa wameenda kuchepuka. Lakini kwa sasa changamoto hiyo imepungua kwa kiwango kikubwa.
Ninashukuru kupata maji karibu. Nilikuwa napata shida kwenye kazi zangu hizi za mama ntilie, lakini sasa hivi tunatolea maji karibu, kwa hiyo tunashukuru sana. Zamani nilikuwa napoteza wateja wengi kwa kwenda kutafuta maji kwenye milimbiko huko mavisimani, mambugani, ila sasa hivi tunayapatia karibu.
Kwa kweli naendelea kuishukuru sana serikali yetu ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kuendelea kutupambania kuwatua ndoa kina mama. Kwa kweli tunamshukuru, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge na yeye kuendelea kutupambania. Na bahati nzuri sasa hivi kwenye kata yangu mimi sasa nina vijiji vitatu ambavyo vina maji: Itebulanda, Nsenda pamoja na Mtakuja. Mwaka jana ndo mkuu wa wilaya alienda kuzindua na maji pale, wakina mama wameshatuliwa ndoo.
Shukran kwa serikali ya awamu ya sita, serikali ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ameipendelea halmashauri hii kwa miradi mingine mikubwa ya maji ambayo inaamsha matumaini makubwa kwa wananchi wa wilaya hii.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuipendelea wilaya yetu ya Urambo, na kwa muda wake wa miaka mitatu ameleta fedha nyingi sana zaidi ya bilioni 180. Kwenye sekta tu ya maji ameleta zaidi ya bilioni 160 kwa kuleta mradi mkubwa wa Ziwa Victoria ambao una zaidi ya bilioni 145, lakini pia ametuletea bilioni 5 kwa ajili ya kujenga bwawa ambalo litawasaidia wananchi kwa zaidi ya 80% kutoka 50% ambayo tuko nayo sasa hivi. Lakini pia ameendelea kujenga matanki makubwa ya maji kwa ajili ya kuwasaidia wana Urambo.
Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 Pamoja na miradi mingine pia ulitembelea na kuzindua mradi wa barabara huko Usoke wilayani Urambo.
Tangu tupate uhuru hatujapata barabara ya lami, ni kwa uongozi huu wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hii ndio barabara ya lami ya kwanza. Ilikuwa kuiona barabara ya lami mpaka uende labda mkoani, wilayani, lakini kwa mji wetu mdogo huu tunashukuru tumepata barabara.
Kufunguka kwa barabara hii kunafungua fursa za kiuchumi kwa wananchi na kuongeza pato kwa serikali ya wilaya.
Ninaishukuru sana serikali kwa ujenzi wa barabara hii, imeniwezesha mpaka hivi sasa nafanya biashara katika eneo la barabara. Baada ya kuwekwa taa, nafanya biashara hii ya mahindi kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 3:30, saa 4 nakuwa nimefunga. Kwa kweli naishukuru serikali, napata kipato kupitia hii barabara.
Kupitia barabara hii ambayo imejengwa ya lami imesaidia hasa zaidi kwa sisi wakusanya ushuru kukusanya mapato makubwa kutoka 80% kwenda 90%, kwa sababu haya mazao zamani wafanyabiashara walikuwa wanapita njia nyingine kutoka vijiji vingine, ile barabara ya kutoka Sikonge walikuwa wanapitia kule kwenda Tabora, lakini kwa sababu barabara hii imetengenezwa, kwa hiyo walio wengi wanapita hii kulingana na uboreshaji wa barabara imekuwa ni nzuri. Kwa hiyo tunakusanya mazao bani ushuru kupitia mazao kwa asilimia kubwa. Sasa hivi tumeongezeka kipato kupitia mazao hayo.
Barabara hii ina manufaa makubwa sana kwa jamii ya Usoke. Kwanza, kuwepo tu kwa barabara hii maana yake imepandisha thamani ya viwanja ambavyo viko maeneo ambayo barabara inapita, hilo la kwanza. Lakini pia barabara hii imechangia kuongeza kipato kwa wanajamii wa hapa Usoke. Kwa maana huku inakoelekea huku chini nyuma yangu inaelekea mahala ambapo zipo mashine za kukoboa nafaka. Kwa hiyo imerahisisha wafanyabiashara wanapokuwa wamekoboa nafaka zao kwa maana ya kusafirisha, imerahisisha usafirishaji kutoka mashineni kwa maana ya kupeleka biashara sehemu mbalimbali ikiwa ni Tabora mpaka Mwanza. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa wananchi wa Usoke wamefurahi sana kwa ujenzi wa barabara hii na kwa kweli tuna imani na Mheshimiwa Rais.
Neema na matunda ya serikali ya awamu ya sita imejidhihirisha pia katika sekta ya elimu, ambapo shule zaidi ya 3 mpya za msingi na 3 za sekondari zimejengwa katika kipindi kifupi na kuchangia maendeleo ya kielimu kwa watoto wa wilaya hii ya Urambo. Shule ya msingi Samia ni mfano tu wa shule hizo zilizopitiwa na mbio za Mwenge mwaka jana 2023.
Awali ya yote napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa ujenzi wa shule yetu hii mpya, shule ya msingi Samia, ambayo imepokea watoto kutoka shule ya msingi Mshikamano ambayo ni shule mama. Mwanzoni kabisa shule ya msingi Mshikamano hii ambayo ni shule mama ilikuwa na msongamano wa wanafunzi walio wengi, lakini kwa ujio wa shule hii mpya kwa kweli watoto wamepungua. Kuna idadi kubwa ya watoto tulioitoa shule ya msingi Mshikamano kuwaleta shule ya msingi Samia ambao idadi yake ni 925 ambao tumewagawa mwaka jana mwezi wa 9 baada ya shule hii kufunguliwa. Na baada ya shule hii kuanza, watoto wanafurahia mazingira mazuri, wanafurahia kujifunza katika mazingira mazuri, na kumekuwa na mafanikio ambayo yametokana na hii shule. Kwanza, mafanikio ya kwanza ni kupunguza msongamano wa wanafunzi ambao ulikuwepo kwenye shule mama. Pia mafanikio mengine ni kwamba baada ya watoto kuletwa katika shule hii mpya, kumekuwa sasa na ongezeko la taaluma ambao watoto wanafanya vizuri katika mitihani yao.
Shule Mshikamano tulikuwa tunakaa chini, vitabu vilikuwa vitoshelezi na walimu walikuwa ni wachache. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea hii shule. Hii shule tunasoma vizuri na walimu hapa kujitosheleza. Na ufaulu umeongezeka. Zamani tulikuwa tunashika wastani wa chini na sasa hivi tupo wastani wa juu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea hii miradi mbalimbali.
Najisikia vizuri kwa katika shule ya msingi Samia. Ina majengo mazuri, madarasa wanafunzi wanaenea, walimu wanajitahidi kufundisha. Tofauti na Mshikamano, madawati yalikuwa machache.
Hali kadhalika katika sekta ya afya, Halmashauri ya wilaya ya Urambo inajivunia sana sasa miundombinu bora ya zahanati, vituo vya afya na hospitali ya wilaya ya kisasa yenye vifaa vya kisasa.
Kwa kweli namshukuru Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea majengo mazuri, huduma zinapatikana, dawa zinapatikana, tofauti na kipindi cha nyuma. Ilikuwa ikilazimika uwe na mgonjwa ni mpaka uende Kitete, uende Bugando, lakini sasa hivi vifaa x-ray, ultrasound zinafanya kazi. Siku za nyuma tulikuwa tunahangaika, maabara ilikuwa ndogo, hewa kama unavyojua maabara inatakiwa iwe pana kwa ajili ya afya, hewa. Pia hata kwenye kitengo cha kifua kikuu wamewawekea ofisi kubwa ili kuepusha yale magonjwa ya msongamano. Kwa kweli mimi nimependa sana. Yaani tulikuwa tunahangaika. Ona OPD yani imekuwa pana, yani kiasi kwamba madaktari hata wakiwa 10. Zamani jengo lilikuwa dogo, daktari wanalazimika waingie wachache kwa sababu ya ufinyu. Kwa kweli Samia Suluhu namshukuru sana, na aendelee kutusapoti kama hivi.
Huu ni mfano tu wa miradi mingi iliyotekelezwa hapa wilayani Urambo ambayo Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 ulipata nafasi ya kuitembelea na kuizindua, na sasa wananchi wa halmashauri hii ya Urambo wanafurahia matunda yake. Wana Urambo tunasema 2025 rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan unatudai.
Asante Samia, 2025 unatudai.
Asante Samia.